Mwezi wa 12 huu wengi wamefunga shule, wanasafiri. Wengi wametoa magari, hata saa nyingine magari ambayo yalikuwa hayafanyi kazi yanaingia barabarani. Mwingine gari yake hajai kuisafirisha kwenda mbali, hata hajafanya service anapeleka. Wengine barabarani wanalewa kwa sababu ya sikukuu. Makanisa yetu yanajengwa kwa sadaka. Mungu hashuki na kujenga kanisa. Kwa hiyo ukisema mtu anaogopa sadaka, mirundikano ya sadaka, mimi sielewi. Mimi nimeitwa na Mungu. Sijaambiwa na mtu naenda kuwa mchungaji, wala hakuna mtu ambaye nilimtazama kwamba yeye ni mchungaji na mimi nikatamani niwe kama yeye. Mimi nimetokea kwenye familia ya kiganga. Familia yetu sisi ni ya kiganga. Babangu mkubwa ni mganga kienyeji. Ana hospitali ya kiganga kama vile unavyoona hospitali ya Mwananyamala. Wito wa kuwa mchungaji ni Mungu anaita. Hakuna namna nyingine. Mimi ninachojua kama ilivyokuwa kwangu.
Na mtazamaji wa Masanja TV, tupo Kigamboni, ni TAG Bonde la Faraja, kwa ndugu yetu mchungaji ambaye anaendelea kutoa huduma ya neno la Mungu mahali hapa. Tumefika ofisini kwake kuweza kuzungumza naye mambo kadha wa kadha ambayo tutakwenda kuzungumza naye. Mchungaji, habari ya kwako?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji. Kwa niaba ya watazamaji wa Masanja TV, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Robert Adel Kikomba, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Bonde la Faraja ambalo liko hapa feri ya Kigamboni.
Mchungaji, huduma ya uchungaji ni wito ama pengine kwa sababu kuna baadhi ya watumishi unasikia naambiwa tulikuona ukiwa na kalama ya uchungaji, kwa hiyo tukakupeleka kwenye uchungaji ukasomee kule. Wewe hili ulionaje? Ni wito ambao ulihisi mwenyewe kwamba umeitwa kuwa mchungaji ama ni namna ambavyo watu walikuinspire kuwa mchungaji?
Mimi nimeitwa na Mungu. Sijaambiwa na mtu naenda kuwa mchungaji, wala hakuna mtu ambaye nilimtazama kwamba yeye ni mchungaji na mimi nikatamani niwe kama yeye. Ila nilisikia wito na nikawa hivyo, nikatii.
Naam, labda kwa niaba ya mtu mwingine ambaye labda ni yuko nyumbani ama ni mshirika lakini ana wito wa kichungaji ndani yake, anaweza kutambuaje wito wa kichungaji au unakuaje huu wito wa kichungaji?
Wito wa kuwa mchungaji ni Mungu anaita. Hakuna namna nyingine. Mimi ninachojua kama ilivyokuwa kwangu, Mungu aliniita na akanipa maelekezo nini cha kufanya. Kwa hiyo najua hivyo.
Tumekuwa tukiona kuna kauli ya au tuseme kuna lugha ambayo inatumika kwamba kuna makanisa ya kiroho na ambayo sio ya makanisa ya kiroho. Haya makanisa ya kiroho yakoje na haya ambayo sio makanisa ya kiroho yakoje?
Utofauti wa makanisa ya kiroho na ambayo sio ya kiroho, mimi binafsi siwezi kutambua. Mimi ninachojua kanisa lipo kwa ajili ya kutoa huduma kama Mungu anavyotaka. Sasa kama kuna namna ambavyo inatokea huduma ambazo hazitoi huduma ambazo ni za kiroho, sijawahi kufanya utafiti na kufuatilia sana, ila ninachojua kanisa lipo ili Mungu aweze kutumia kanisa kukutana na watu wake.
Lakini pia tunasikia kuna umoja wa makanisa ya Kipentekoste. Makanisa ya Kipentekoste yakoje?
Kuna makanisa ambayo ya Kipentekoste huwa yanajulikana kwa sababu unavyozungumzia umoja wa makanisa ya Kipentekoste ni yale makanisa ambayo huwa ni tofauti na yale makanisa ambayo wengi tumezoea. Kuna makanisa ya kama kuna wenzetu wa Roman hayo, kuna KKT, lakini tunapozungumzia makanisa ya Kipentekoste ni haya makanisa ambayo yana utaratibu wake pia wa ibada, lakini pia yana ni taratibu ambazo zina utofauti na wao. Kwa hiyo makanisa ya umoja wa Kipentekoste ni yale ambayo yanaamini Roho Mtakatifu na yana utofauti na hayo mengine ambayo nadhani wewe pia unayajua.
Lakini pia kwa siku za hivi karibuni tumeendelea kuona mahubiri mengi Ambayo yanakuwa yakitolewa makanisani, makanisa mbalimbali, wachungaji hasa wakisihi waumini wao kudumisha utakatifu kwa sababu tuko katika siku za mwisho. Ili wewe kama mchungaji unalipokeaje kuhusiana na kauli ya wachungaji kwamba washirika waendelee kuwa watakatifu kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho? Hizi nyakati za mwisho nyewe kama wachungaji mnaona hasa ni nini hasa mpaka muambie washirika kwamba ni nyakati za mwisho?
Mimi sijui, ila tu maisha ya mtu yoyote ambaye ni muamini anatakiwa kuishi maisha matakatifu. Hatujui saa wala wakati mwanadamu anakuja. Kwa hiyo kukazia sana tuko nyakati za mwisho, mimi hilo si sana, ila nachokazia watu waishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Sadaka, kumekuwa na wimbi la sadaka baadhi ya makanisa, sadaka nyingi sana. Utakuta kuna sadaka hii na hii na hii. Wakati mwingine hata unapofika sehemu watu wanaenda kuhubiri sehemu fulani, unaweza ukasikia watu baadhi wanaongea kwamba hatuwezi kwenda katika kanisa fulani kwa sababu kunakuwa na sadaka nyingi sana. Hii mnahisi kwamba kwa nini inakuwa hivi? Hizi sadaka ambazo zinakuwa nyingi kiasi kwamba zinawaelemea watu kuja kwa Yesu, je, ni sadaka ambazo zimeorodheshwa kibiblia au ni sadaka kulingana kwamba mnahitaji kulijenga kanisa kiukubwa zaidi?
Mtu yoyote ambaye ameokoka yuko kanisani akiogopa sadaka, basi ana matatizo yake binafsi. Sadaka, makanisa yetu yanajengwa kwa sadaka. Mungu hashuki na kujenga kanisa. Kwa hiyo ukisema mtu anaogopa sadaka, mirundikano ya sadaka, mimi sielewi, kwa sababu mfano kanisa letu lina utaratibu wa sadaka. Huko utaratibu, sasa siwezi kusemea makanisa mengine. Kwa hiyo na utaratibu wa sadaka kwenye makanisa yetu ya TAG haupo kwa ajili ya kumlemea mtu, upo kulingana na utaratibu aidha kanisa limejiwekea kwa ajili ya malengo fulani, lakini pia na kanisa la mahali pamoja pia linakuwa na malengo, linaweza kuwa na michango na nini. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia upande mwingine, mimi nazungumzia kwetu sadaka ni ibada. Kama yani ibada huwa haikamiliki pia bila sadaka. Hata kwa wenzetu wanaoamini kuzimu, huwezi kaenda kule bila sadaka. Unajua, ngoja nikwambie, mimi nimetokea kwenye familia ya kiganga. Familia yetu sisi ni ya kiganga. Babangu mkubwa ni mganga wa kienyeji. Ana hospitali ya kiganga kama vile unavyoona hospitali ya Mwananyamala, analaza watu kama hivyo, kama unavyoona wagonjwa wanapelekwa, iko hivyo, ni kubwa, ina mawodi na kila kitu. Kwa sasa pale ili tu upate mahitaji yako unayoyaendea pale, sadaka ni lazima. Anaweza akakwambia bwana, kuna changamoto hii na hii na hii na hii, lakini ili nikusaidie sadaka. Kwa hiyo kama kule wanafanya hivyo, unafikiri wameiga wapi? Wameiga huku upande wa Mungu. Sadaka zipo tangu zamani, wenzetu walitoa sadaka.
Tunajua kila huduma ama kila kitu ambacho kina Mungu ndani yake huwa kinakuwa na changamoto sana. Nyie kama wachungaji, labda changamoto yenu kubwa hasa ni ipi kwenye upande wa huduma ambao labda pengine za kupelekea ikafika sehemu ukawaza labda pengine Mungu asingenipatia hii kazi, ningekuwa nafanya kazi nyingine. Changamoto ni ipi kwa upande wako wewe?
Changamoto hazikosekani kwenye jambo lolote unalolifanya, liwe jema hata likiwa baya pia, changamoto ni lazima. Sasa mimi kwa upande wangu sijaona changamoto. Kama zipo ni zile za kawaida ambazo hata huwezi kusimama mahali uanze kuzieleza, kwa sababu
Kwa hiyo kwa mantikio tuseme Mungu anakupigania.
ya Mungu anatusaidia.
Okay, na matarajio yako makubwa hasa baada ya kuwa mchungaji ni yapi?
Mimi ni kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kuhubiri habari njema kwa uaminifu, kumsema Yesu kwa uaminifu.
Kanisa tunajua kwa sasa hivi kizazi tulicho nacho ni wengi ni vijana, na vijana wamekuwa na mambo mengi sana. Tunaangalia habari za uasi mwingi ni vijana wanafanya, mambo mengi yanayotokea ni vijana wanafanya. Kanisa la mahali pamoja, unawezaje kuongoza kundi la vijana wengi zaidi na wakaenda kwenye njia moja, ili hali tunajua wanapokuwa kanisani ni kanisani, lakini wanapotoka nje kuna mambo mengi. Wewe kama mchungaji unawezaje kuwa manager wakakaa kwenye misingi mizuri ya kumtumikia Mungu?
Kama nilivyokuambia mwanzo, mtu akishaijua kweli kweli inamweka huru. Kwa hiyo namna ya mtu kuweza kumsaidia aweze kutembea kwenye njia ya pamoja ni kumwambia ukweli, kuihubiri kweli. Na sisi hapa tunakemea dhambi, tunafundisha kweli kwa kukemea dhambi, kumwambia mtu dhambi ni mbaya.
Kumekuwa na baadhi ya makanisa ukikuta kuna watu kidogo wenye uwezo wa kifedha, hata anapofanya jambo Baya inakuwa ni ngumu mchungaji kumkemea. Wewe kwa upande wako hii ikoje? Kwa sababu pengine huwa wanahisi kwamba tukimkemea mtu anaweza akastop na huduma. Kwa hiyo akistop kuna mambo yatadrop kulingana kwamba yule mtu alikuwa anatuwezesha kwa namna moja ama nyingine ametoka. Kwa upande wako wewe ilikoje hili?
Hapa anayewezesha huduma, mimi ninavyoamini anayewezesha huduma ni Mungu. Kwa hiyo hata akija mtu ana uwezo wake, ana nguvu ya kifedha, ana nguvu ya yoyote ile alionayo, kama hakai kwenye mstari ambao Mungu anataka, hapa hawezi kusurvive. Na hata kama akitoka, hatoki, anatoka Mungu, sio yeye. Yani hawezi kutoka, yani si nisemeje? Hapa ninachoangalia Mungu yupo. Yani akiwepo Mungu, hakuna mtu anayeweza kusimama Mungu aliposimama. Kwa hiyo na mimi huwa nawaambia watu, usichukue nafasi ya Mungu hapa. Hapa kwenye nafasi ya Mungu mwache Mungu. Kwa hiyo na wewe simama kwenye nafasi yako, ila Mungu mwache kwenye nafasi yake. Na hapa hata ukisikia kwenye mahubiri yetu siku moja ukifika kutembelea, hatuhubiri kwa sababu ya kusaidiana tuendelee kuwepo na angalau uchumi uendelee kuwepo. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
Mchungaji, sasa tunaelekea mwisho wa mwaka, na mara nyingi mwisho wa mwaka kunakuwa na matukio mengi ya ajali, na hili mara nyingi huwa tunasikia watumishi wakilihusisha sana na imani za kishirikina. Kwa nini huwa mnahisi kwamba zinapotokea ajali mwisho wa mwaka huwa ni imani za kishirikina?
Mimi si hivyo na huwa sijawahi kuwaza hivyo. Mimi najua maisha ni maisha yako hivyo tu, kwamba ajali zinatokea mwanzo wa mwaka, katikati ya mwaka, mwishoni mwa mwaka.
Lakini mwisho wa mwaka huwa zinaonekana kuwa nyingi zaidi, na wakati mwingine huwa kunatokea vifo vya kushangaza ambavyo watu wanabaki kushangaa kwamba imekuwaje, mbona imekuwa ni rahisi sana watu kupoteza maisha.
Saa nyingine kwa sababu ya mwisho wa mwaka pilika pilika zinakuwa ni nyingi, na mabarabarani pilika zinakuwa nyingi. Tunajua mambo ya sikukuu, watu wanahangaika huku na huku, wengine hivyo. Kwa hiyo mimi huwa siamini sana kwamba kila kinachotokea ni kwa sababu mwisho wa mwaka labda watu wanafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo wako wanaamini hivyo, lakini mimi nafikiria ni kwa sababu saa nyingine ya mahali popote pana watu wengi, vitu vingi vinavyoendelea panakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo ya ndani zaidi mimi kwa sababu sijawahi kufanya utafiti sana kuyajua, ila mimi najua yanatokea kwa sababu saa nyingine pilika ni nyingi. Mwezi wa 12 huu wengi wamefunga shule, wanasafiri. Wengi wametoa magari, hata saa nyingine magari ambayo yalikuwa hayafanyi kazi yanaingia barabarani. Mwingine gari yake hajawahi kuisafirisha kwenda mbali, hata hajafanya service anapeleka. Wengine barabarani wanalewa kwa sababu ya sikukuu, wanatembeza magari. Kwa hiyo sasa ukianza kwa kufikiria ushirikina, tutaondoka hata kwenye kuweka tahadhari ya watu kuishi kwa tahadhari kwamba anavyotaka kusafiri anatakiwa achukue tahadhari gani, gari yake aifanyeje, mabasi yaweje, barabarani watembeeje. Kwa hiyo tutahamishia tu upande wa kishirikina. Kwa hiyo mimi siamini sana.